Kitabu cha Hesabu mlango wa 6 mstari wa 20. Kwa sababu ya namna ambavyo Mungu alijifunua kwao, kwa hiyo walikuwa wana uwezo wa kuangalia nyuma, katikati na huko wanakokwenda, wakatunza kumbukumbu hizi hata wakati wa changamoto kubwa nyingi ndani ya safari yao. Kuna wakati walirudi nyuma, wakageukia miungu, wakaanza kuabudu miungu. Ndipo Mungu akawakumbusha kwa namna fulani kwamba huku mnakokwenda ni tofauti. Bila shaka mnakumbuka habari ya nyoka yule wa shaba, kwamba sasa baada ya kutengeneza miungu mingine na wanaifanya ni miungu yao kuabudu, Mungu aliamuru kwamba hebu niruhusu nyoka hawa waanze kuwauma hawa. Walioumwa wengi waliondoka pale. Lakini Mungu akamwambia Musa, hebu tengeneza huyo nyoka wa shaba, weka hapo, kila atakayeona basi hatakufa. Hata kama aliumwa, lakini akigeuka pale kuangalia nyoka wa shaba walipona. Tunapata habari hizo kwenye kitabu cha Hesabu. Lakini ndiyo mfano halisi ambao tukuja kuona baadaye kwa habari wa Yesu Kristo, anaitwa nyoka wa shaba, aliinuliwa pale msalabani, kwamba yeyote mwenye kumwangalia yeye, kumtazama pale, pamoja na magumu mengi, lakini anapata kupona. Mistari ambayo tumeisoma, nimesema ni mistari ambayo kwa kawaida tunaisoma mwishoni mwa ibada kama sehemu ya baraka. Zimeitwa baraka za kikuhani au baraka za Haruni. Ni baraka ya kikuhani ambayo iliamriwa na Mungu mwenyewe. Na Mungu alisema, Musa, utakapowabariki watu utamke maneno haya. Watu watakumbushwa namna ambavyo Mungu amewakamata, amewashika muda wote, lakini pia hata kupitia baraka hii wayaone makubwa ambayo Mungu amejifunua kwa wana Israeli. Na kwa siku zote na hata leo pia, katika siku ya utatu ambayo tunakumbuka utatu wa Mungu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tunaona pia hata hizi baraka zinaonekana katika namna hiyo, katika mafungu matatu, lakini pia ni kama vile ufunuo wa Mungu kwa namna ya pekee. Kila siku tunapokuja kwenye ibada Jumapili hapa, kila mara hatujawahi kusahau kusema imani yetu ya Kikristo, kukiri imani ya Kikristo. Na kila tunapokiri, mnakumbuka hata leo pia tumekiri, tunataja habari na muamini Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Na eneo la Roho Mtakatifu ni pana kidogo, kwa sababu ndiye aliyechukua nafasi hata leo Mungu ambaye yupo hata hapa ndani ya ibada katika nafsi hiyo ya tatu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo katika siku ya leo tunakumbuka habari ya kiini cha imani yetu. Kiini cha imani yetu ni Mungu ambaye amejifunua katika nafsi tatu. Mungu Baba kama muumbaji, lakini pia ni mlinzi na mtetezi. Mahali fulani anaitwa ni Bwana wa vita. Mungu aliyeumba. Unapomtazama mwenzako, unapomtazama jirani yako, unapotazama hapo nje, maana yake ni kazi ya Mungu ya uumbaji. Lakini pia hata kwa ajili ya ulinzi, ndio maana anaitwa Mungu Baba kwa sababu ya mamlaka iliyoko ndani yake. Si hivyo, katika imani tunasema anamwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu. Tunamtaja huyo kwa maana alivyojifunua kwetu, akakaa karibu nasi, akawa msaada wetu. Halafu yeye ametuambia hivi, lolote tumuombalo Baba tuombe katika jina la Yesu Kristo tunapewa. Kumbe ni Mungu wa mahitaji yetu, na ndiyo maana hata baraka hii ya pili, sehemu ya pili inasema Mungu akubarikie, akufadhili. Mungu wa mahitaji yetu. Ile sehemu ya kwanza inamtaja Mungu akubarikie na kulinda, lakini ile sehemu ya tatu inasema Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani.
Kwa lugha nyingine, akutazame kwa karibu. Ndio kazi anaifanya Roho Mtakatifu leo. Aliyekuwa anaongoza ibada amesoma somo lile la pili, wakati Yesu anabatizwa. Tunasikia kwamba ushuhuda ulikuwepo. Roho Mtakatifu kwa mfano wa njiwa alishuka akakaa kwenye mabega ya Yesu, na sauti mbinguni ikasikika ikasema, huyu ni mwana wangu pekee mpendwa. Anaambiwa nani? Anaambiwa Yesu ambaye ni nafsi ya pili ya Mungu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu vinashuhudia. Mungu mmoja, lakini anajifunua kwetu katika namna hiyo tatu. Mungu akubariki na kulinda, ni ulinzi. Mungu akubariki na kufadhili, kuna mahitaji hapo, kuna neema hapo, kuna kutunzwa. Mungu akubariki na kupa amani, kuna uzima na kuna kustawi, kuna ulinzi. Yanatokea mambo matatu hayo katika siku hii ya Utatu tunapotafakari habari ya utatu wa Mungu. Ulinzi, fadhili na amani ni zawadi kubwa toka kwa Mungu. Niseme hivi kwa maneno yangu, ukikosa vyote basi usikose hivi ambavyo Mungu amehitaji. Yaani kosa vyote lakini usikose ulinzi, usikose fadhili za Mungu, usikose Mungu amani yake. Vingine vyote unaweza kukosa, lakini usikose hivyo. Na ambaye amevipata hivyo amebarikiwa, yu heri, ana heri. Ulinzi wa Mungu, fadhili za Mungu, lakini pia na amani toka kwa Mungu ni mambo muhimu ambayo hupasi kuyakosa. Yakobo aling'ang'ana sana. Aliposhindana na malaika akasema, huwezi kuondoka bila kunibariki. Akabarikiwa, akang'ang'ania zile baraka, kwa sababu anajua ni hapo tu napata kutoka kwa huyu Mungu. Daudi pia aliomba fadhili. Kila mara tunasikia kwenye Zaburi Daudi anasema, E Mungu nirehemu sawa sana fadhili zako. Uhitaji wangu, mahitaji yangu, hivi nilivyo Mungu nasimamaje? Unirehemu sawa sana fadhili zako. Lakini hata Yesu mwenyewe tunasikia baada ya ushindi wa kifo na mauti, kabla hajapaa kwenda kwa Baba yake, analiambia kanisa, anasema amani, shalom, mwe na amani, amani iwe kwenu, salamu. Alafu anasema amani nitoayo mimi si kama ulimwengu toavyo. Amani niwapayo si kama ulimwengu toavyo. Anaitoa amani hiyo Yesu Kristo baada ya kufufuka. Lakini hata kabla ya kupaa kwake, soma Injili ya Yohana mlango wa 14, anasema nawapa amani, lakini amani hii ninayowapa si kama ulimwengu toavyo, ni amani special. Ndani yake kuna utimilifu, kuna uzima, kuna kustawi. Na ndio maana kipengele hicho cha tatu nasema, E Mungu nibariki na unifunulie uso wako uwe pamoja nami. Mungu akubarikie na kukuinulia uso wake na kupa amani. Wengine wanasema ni hatari sana kama Mungu amegeuka hakutazami, maana yake ameondoa ulinzi kwako. Lakini anapokuangalia wewe mwenyewe kila wakati, basi wewe una thamani. Huna sababu kutembea kwa hofu na mashaka hata kama uko peke yako. Martin Luther, mchungaji Martin Luther, kuna wakati alipokuwa anakosoa taratibu za kanisani, akaandika hoja zile 95 kwamba hapana, hapana, hatusamehewi dhambi kwa kununua kwa pesa, kwamba tulete bahasha alafu tununue tusamehewe dhambi. Akakosoa akasema kwamba haiwezekani kwamba mtu aliyekufa alafu unaweza akatoa sadaka alafu akatoka kule kwenye moto akaenda mbinguni. Ni sasa. Kwa akafundisha mambo mengi sana sana. Kanisa lile la mwanzo wakamuona ni mzushi, wakasema huyu anapotosha kanisa. Akasema hapa nasimama. Kuna wakati aliitwa kwenda kule Rumi akajitetee, na kwa kweli walipanga kwenda kumuua Martin Luther.
Kuna watu wanaompenda wakamfuata akasema, hebu badilisha, futa hayo maneno yako, hayo mafundisho, utakwenda kuua kule. Akasema hivi, tegemeeni jambo lolote linaweza kutokea, ila msitegemee hofu na mashaka na kurudi nyuma. Lakini mwisho akasema, zamani nilikuwa nasoma Zaburi ya 46 nilikuwa sifahamu maana yake, sasa leo ndio nafahamu maana ya Zaburi ya 46. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaonekana tele wakati wa mateso. Ndio hiyo tunaimba hata kwenye utatu, Zaburi ya 46. Wasomaji wa Biblia wanafahamu kwamba sasa kumbe ndio maana ya Zaburi hii, Mungu kwetu sisi ni kimbilio, msaada utakaonekana tele wakati wa mateso. Sitaogopa, sitaogopa mabaya. Moyo wangu utakaposikia mambo mengi, hata kama niko peke yangu. Ndio maana pale mwanzo nimesema ukiwa una ulinzi wa Mungu, kuna fadhili za Mungu, kuna amani ya Mungu, wewe umebarikiwa sana. Huna sababu ya kutembea kinyonge na hofu, kwa kuwa Mungu yuko pamoja nawe. Uso wa Mungu uko pamoja nawe. Mungu wetu anajifunua katika namna hiyo, katika nafsi tatu zilizo kamili, katika uumbaji na ulinzi, katika utunzaji na fadhili. Lakini katika majira haya Mungu wetu anatupa utengamano na amani kupitia Roho wake Mtakatifu. Bila baraka za Mungu, watu wa Mungu, kanisa la Mungu, bila baraka za Mungu binadamu si kitu. Lakini kwenye baraka za Mungu, kwa lugha ya sasa hivi ningesema hivi, ndani yake kuna package iliyojaa, iliyo kamili. Kuna package ya mambo mengi. Mungu anasema Mungu akubarikie. Ndani yake kuna furaha, kuna utajiri, kuna mafanikio, kuna uzima, kuna afya njema, kuna kulindwa, na zaidi ya kulindwa kuna baraka. Ndio maana Daudi pia mahali fulani anasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitaogopa, sitaogopa hata nijapopita kwenye uvuli wa mauti. Moyo wake hautaogopa kwa sababu fimbo yake ni faraja. Lakini pia Daudi anasema mahali fulani.